Tumekuja kuleta salamu za Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Mwinyi, yuko pamoja nanyi na nakuombeni sana wanafamilia, tuwe na subra katika kipindi hichi kigumu. Kifo hakichagui, na ndio maana waliofariki hawa ni vijana wadogo sana. Nimeona ile miaka 7, miaka 8 hadi 12. Serikali tumelipokea kwa masikitiko makubwa. Sasa cha msingi ni kuendelea tu kumwomba Mwenyezi Mungu awapeleke pema peponi na sisi atupe hatima njema, na hawa iwe sababu ya na wazazi wetu tukakutane nao pamoja na kipenzi chetu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na pepo ya daraja la juu. Kwa hiyo wazee wangu, wanafamilia, sisi tumekuja kuungana nanyi tena pamoja na juhudi kubwa ambayo imeshafanywa na wenzetu ngazi ya mkoa na wilaya, lakini tunamshukuru sana na waziri, nimepata taarifa tokea asubuhi yuko hapa
Sasa tunaye.
na viongozi wengine, lakini zaidi tunawashukuru sana wananchi kwa mashirikiano makubwa ambao wanaendelea kuyatoa, na sisi tunasema tuko pamoja nanyi, na Mheshimiwa Rais anaendelea kukupeni pole sana sana sana. Tunaomba tu tuendelee kudumisha umoja na tuendelee tu kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hii yote ni mitihani, na madhali tuko duniani tutapewa tu mitihani hii yote. Njia ni mbili, Mwenyezi Mungu anasema, aidha utakufuru ama utashukuru. Kwa hiyo sote tuwe wenye kufuata hii ya kushukuru, ili twende tukapate malipo mema kesho akhera. Kwa hiyo wazee, sisi hatuna maneno mengi, tumesema tutuje tukupeni pole. Tunakushukuruni kwanza kwa kutupa mashirikiano makubwa, lakini tunaendelea kumuomba Mwenyezi Mungu akupeni subra katika kipindi hichi kigumu. Nakushukuruni sana, asanteni sana kwa kunisikiliza. Wabillahi tawfiq.
Sisi kama ni familia mbili zilizopatwa na maafa haya, tumefarijika ujio wako, kwa sababu umeacha shughuli zako, umeacha majukumu yako, ukaona muarifu mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya kwamba unakuja ili na sio uje utufariji. Kwa kweli tumefarijika sana na asante sana.
Ya Allah, ya Allah, ya Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam.